Sana kwa ujio wenu timu ya management kutembelea soko letu la Stereo ambalo ndio soko kuu katika masoko 25 ambayo yanasimamiwa na manispaa. Katika masoko 25, 23 ni ya manispaa pase, mawili yana umiliki wa watu binafsi. Lakini sambamba na hilo, soko lina changamoto, na changamoto kubwa ni uharibifu wa miundombinu. Kubwa tunaathiriwa na sehemu ya ukuta kubomoka zaidi ya miaka 4 sasa, na kwa kubomoka kule mapato yanapotea kwa sababu watu wanaingiza bidhaa bila kupita kwenye mageti. Lakini pia mageti yetu hayako vizuri, hayawezi kuwaweka makarani vizuri na askari kukaa getini, hasa nyakati za mvua. Sisi tumekuwa tukikesha hapa, hata ile mvua ya juzi ambayo ilikuwa na upepo mkali, mimi nilikuwa nimekesha hapa, nilikuwa geti lile pale. Pale mvua iliingia tuliloana kabisa. Kwa hiyo nafikiri miundombinu na hasa ukuta, lakini pia miundombinu ya barabara ambapo magari yanaingia, mtaona kuna maeneo magari yakiingia yanavunja spring. Magari yanatoka kijijini huko yanafika hapa yanavunja spring. Kwa hiyo nilikuwa ni washukuruni, basi labda tuchukue muda huu tuzunguke muone hayo maeneo.
Jina langu naitwa Kondo Miaka, ni makamu mwenyekiti wa soko la Temeke Stereo. Changamoto nilizopata kwenye ukuta ni wizi. Wizi ni mkubwa sana, inafanya mpaka walinzi washinde kutekeleza wajibu wao wa ulinzi, kwa sababu watu wakivamia wanavamia wengi. Endapo kwanza umeme utakuwa haupo, basi wizi unakuwa mkubwa sana. Unaona, inafikia mpaka ushuru vile unakuwa utolewi, kwa sababu watu wanaingia kila sehemu tu. Kwa hiyo ina maana ukutolea wapite sehemu husika. Watu hujipitia na mizigo yao, kwa sababu kuna mizigo mingine midogo midogo, lakini akatiwa ushuru. Kwa hiyo mtu akimwangalia mchukua ushuru yuko kule, anapitia pembeni, anaondoka. Kwa hiyo ina maana ule ukuta kwetu ni muhimu sana.
Kwanza ieleweke kwamba soko la Stereo ni moja ya masoko muhimu sana kwa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Soko hili peke yake linaingiza kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa mwaka. Na kwa masoko yote ya halmashauri ya manispaa ya Temeke tunaingiza kiasi cha bilioni 2 takriban na nusu. Kwa hiyo utaona mchango wa soko hili la Stereo kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. Na swala la miundombinu ndio maana tumefika kuona ni kipaumbele chetu, na tayari tumeshatenga kwenye budget kiasi cha shilingi milioni 600 kwa ajili ya uboreshaji wa masoko yote ya halmashauri ya manispaa ya Temeke. Lakini kwa soko la Stereo kwa umuhimu wake wa pekee tumetenga kiasi cha shilingi milioni 200 ambazo kazi yake inaanza haraka iwezekanavyo wiki ijayo. Taratibu za manunuzi, kuwapata wakandarasi na injinia yuko hapa, kila kitu kitaenda vizuri ili kuhakikisha kwamba miundombinu ya soko hili ambalo linailisha manispaa ya Temeke kama nilivyosema bilioni 1.2 kwa mwaka hatulitelekezi. Asante sana.